Na katika yote mkumbuke wanao zinzi ama ni kusinzi, washirikina, watenda dhambi, wakuvuta bangi na kukunywa pombe hawataona ufalme wa mbinguni. Hivyo ndio Bible inasema, si mimi. And then kitabu ya tukufu cha Koran kinasema, Mtume sallallahu akasema, wanaofanya dhambi hawataona ufalme wa mbinguni. Yenyewe hapo sijui ya Muslim sijui, but uchawi iko. Uchawi inakuanga Afrika ile. Sisi tumelelewa huko mashambani, wapi unasikia juu mtu alirogwa akakufa, sijui alifanya nini akakuwa mwenda wazimu, sijui alifanya nini akapata kazi. So kuna kwanga na ile ushirikina, witchcraft, nini na Kiswahili, witchcraft, hizo zote ziko. So as you grow up, mtu kama mimi siaminingi uchawi ati uchawi iko ama nini. Najua iko but naona ni kama haiwezi kusaidia. Ni kama tu nini, religion bado na uchawi naona ni kama ni kitu moja. Unaambiwa sijui pesa sijui leta kwa madhabahu utabarikiwa, sijui utapata gari mingi nini na nini. Lazima tena ukuwe na imani, sijui utapona, utafanya nini. Hizo vitu zote naona ni kama as long as you are a good person, you are doing vitu mzuri, you take care of your friends in need, you take care of your neighbor. Hizo naonanga sasa hizo ndio good things. Lakini si mambo zingine zote sijui religion nini, sijui naonanga tu hizo vitu ni same tu. So Africans we have our tradition and blah blah, ni tu same. Upate Mnigeria, upate Mkenya, upate Mtanzania, upate mtu wa Uganda, tradition ni same. Hizo uchawi nini na nini ni same. So nilikuwa nataka kuambia huku Germany kuna siku kazi yangu ya kwanza ilikuwa na Waafrika wengi. So nimekaa Germany, najua Germany is a good country. Hii ni nchi mzuri kabisa, watu wafanyi uchawi, watu wametulia. Desturi na mila zote tumeacha wapi? Afrika. So tukuja Germany tunajua huku ni starehe tu, tunakaa, tunapumzika, tuna relax, tunajua mambo iko shwari. So kuna siku tu nimekaa hivi and then there's a guy tulikuwa tuna work na yeye. So acha niwaonyeshe hii kitu inaitwa Handschuhe. Handschuhe. Handschuhe ni kama gloves. Hizi ni kama gloves. And then there's a guy tulikuwa tuna work tu, ilikuwa afternoon shift. Huyo jamaa anatoka Gambia. Sisi nimekaa tu na nini na hao watu najua tu we are brothers, there's nothing can happen to anyone. So tumekaa tu vizuri, tumetulia and then jamaa akasema Handschuhe yangu iko missing, Handschuhe hizi vitu sasa gloves. Gloves zangu ziko missing za kazi. Ziko wapi? Jamaa kaleta fujo hapo kazini. Akasema lazima mnipatie gloves zangu. Akapatiwa mpya safi kama hii. Akaambiwa nimechafua saa hizi hapa. Akaambiwa juu yako imepotea, wewe fanya nini? Tumia hii mpya. Hii mpya ni mzuri kabisa, hata you are very lucky. Juu hizo gloves tulikuwa tunapatiwa like after one week unapatiwa gloves mpya, after one week unapatiwa gloves mpya. Ilikuwa job ya kutengeneza boxes, hizo ma pallet. Pallet ni kama nini? Pallet ni kama hizi mbao za kuwekelea vitu. Najua hamwezi jua but mwenye kwa Germany nikisema pallet anajua ni nini. So huyo jamaa akasema hapana, mimi sitaki gloves mpya, nataka gloves yangu yenye nilikuwa na ile mzee. Juu mpya sitaki. Jamaa hata shida akasema hapana, gloves yangu lazima mnipatie. Nikamuuliza mbona nini? Unataka gloves yako ile mzee? Bro, jamaa akaniambia, unajua here in Germany fellow Africans they take your gloves, sijui unapeleka kwa mganga and then sijui unakosa kazi ama unakosa nguvu ya kufanya kazi ama nini na nini. So jamaa alikuwa ameleta shida, anasema anataka ile glove yake mzee. So kumuulizia akaniambia, hii kazi yetu tukwanga na wachawi. Sijaishtuka hivyo. I've never been depressed kama hiyo time. Hiyo wiki yote before ni resign, nilikuwa nimetense. Sasa nasema sasa watu na venye wako na wivu na mtu. Juu mimi nilikuwa nimeingia hapo. My contract was like one year. And then after one year, after 6 months ni probation. Probation ni kama ile wanakuchunguza kama uko sawa, unafanya kazi vizuri. So my contract was one year, but for them because they are Ngoja kidogo. So as I was saying, so my contract was one year, and for them it was 3 months, 3 months, because they are refugees and wako na kitu inaitwa Duldung, sijui Duldung ama nini, hiyo kitu ya kushikilia tu kukaa Germany for 3 months. So walikuwanga na wivu na mimi, like naingia job wanasema sijui mimi sifanyi kazi vizuri. Nikiingia leo wanasema sijui nilikuwa nimekaa chini, sijui nilikuwa naongea na simu, sijui napenda kufanya nini, kutumia wifi free. So ilikuwa tu story mingi, wanaambia boss nafanyanga hivi na hivi na hivi. So vile nisikia hiyo uchawi, my mind was like, ah, these guys, they have always been on my case. Gloves zangu nikitoa natupanga tu, nguo zangu natupa pale, najua tuko Germany, hakuna uchawi, mtu hawezi kuleta shida yoyote, like tabia zile za Kiafrika tumeacha wapi? Kule Afrika, tuko Europe sasa, huku hakuna mambo na uchawi. Hiyo wiki nakwambia I was very careful what I drink, what I wear, what I do, everything else nilikuanga very careful. Na niko job wasi, so naongelesha nikiangalia my workmates huku juu wanataka juu nini hapo, so don't worry, nikiangalia huko naongea na wao. So hiyo wiki yote I was stressed, like sasa hii mambo ushirikina bado iko Germany, Waafrika bado tunafanya uchawi na tuko Germany. So nikatoka one week nika resign because I couldn't handle the hiyo pressure ya kukaa na watu najua ni wachawi ama watanifanyia kitu mbaya. So ni resign, nikaa nyumbani like 2 weeks, nikapata kazi ingine. Hao wanataka kutumaliza hapa masikio. So nikapata job ingine, saizi na work na wazungu tupu. Hakuna hizo mambo sijui oh, unaogopa nini kuingia, sijui utaacha nini. Hata maji yangu nachanga hapa na kunywa naacha hapa, nguo zangu naacha huko, changing room, viatu, najua niko sawa. So ushirikina iko mpaka Ulaya, huku Ulaya wachawi wako, so lazima ukae rada. And then kuna siku tu nimekaa hivi, jamaa kaniambia, unajua mimi natumianga madawa mimi ndio bosi yangu anipende. Juu Germany kupata kazi ni rahisi, una apply tu online unapata kazi, but jamaa lazima atumie madawa, sijui ati boss ampende, sijui ile relationship yao ikuwe mzuri nini na nini. Hao watu wanafanya kelele, lazima niwapigie story. So uchawi bado iko, ina exist, ina depend unatoka wapi, country gani, but uchawi iko. So wase kuja Germany, jua rafiki yako ule ambao unakula na yeye pengine ni mchawi, ule best unapenda zaidi pengine ni mshirikina, ule demu una date huku Germany pengine ni mchawi. So uchawi bado iko, watu huku wanapenda uchawi na ushirikina. So ukuja huku lazima ukuwe very careful, jue who's your friend, rafiki yako ni nani, anafanyanga nini, anaendanga kanisa, anahubiri. Don't just invite people in your life, watu wenye hujui wanaishi wapi, hujui background yake, hujafanya research ujue anaishi wapi, kama wanashiriki hiyo ushirikina ama uchawi. Lazima ujue kwanza before hata ujue ati huyu ni rafiki yangu, you bring them into your life. Do your research, jua ni watu wazuri hivi na hivi. So guys, I'll see you on the next one. Kuna kelele mingi sana, kelele ni mingi ambao tuko job, maengineer tuko kazi. So I'll see you on the next one.